Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery pamoja na viongozi wa idara ya magereza waliongoza maadhimisho ya siku ya kimataifa ya haki kwa wafungwa katika gereza la kuzuiliwa kwa washukiwa la Nairobi mtaani Embakasi. Wasimamizi pamoja na wafungwa hapa walipata fursa ya kuzungumzia changamoto zilizopo katika idara hiyo, ikiwemo kuongezeka kwa idadi ya wafungwa maradufu.
We had 56,000 inmates all over the country and 87. That's all over the country. Then we have wale convicted, our chief guest ni 34,852. Those are the convicted people. Then we have the unconvicted.
We are requesting that you increase the number of the judges available to hear the capital cases.
We mothers who are having children in prison, they are taken care of. But what I'm asking now is that these children need more care, more than what the government is providing.
Waziri Nkaissery akajibu malalamishi yao kwa kuahidi kuchukua hatua mwafaka.
I'm also going to challenge the Committee of National Security of Parliament to ensure that they correct the law so that if you are given a second chance, your fingerprints should not be an obstacle for your advancement. I'm also going to call the Commission on Power of Mercy, which I'm a member, so that those prisoners who have managed to reform, then they're given the opportunity to join their family.
Nkaissery alionekana kudumisha msimamo sawia na ule wa afisa yeyote wa usalama.
I think you are the one who invited yourself here. Nobody invited you to come here. Nobody invited you to commit a crime, isn't it?
Kilichoacha wengi na maswali ni idadi kubwa ya vijana ambao wanazuiliwa hapa, swala ambalo Waziri Nkaissery hakukosa kuzungumzia, akiwahimiza kuwajibika.
Na nimeambiwa ile shida yenu ni ulevi, eh? Ile mambo ingine ya kutafuta kuchukua mali ya mtu bila ruhusa yake, eh? Hata saa ingine hii mambo ya kuibia wasichana mambo yao, hiyo si mzuri, eh? Si ni kweli? Hiyo ndio wengi wenu yuko hapa, na hiyo kitu naweza kuomba na kupewa for free.
Wanaharakati wameitaka serikali kumakinika kabla ya idadi ya wafungwa kote nchini kuongezeka, idadi wanayokisia itaongezeka kwa asilimia 16 na kufikia 70,000 kwa miaka miwili zijazo. Chris Oyier, QTV.
Sasa tena.